Na sasa hivi tunaenda kujifunza jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa na njia tofauti tofauti za kuweza kututengenezea kipato, multiple source of income. Na kuna mchekeshaji mmoja alishawahi kusema moja ya vitu ambavyo vinaleta ulevi na uteja mkubwa sana ni pombe, madawa ya kulevya na mshahara. Mshahara pia ni kitu ambacho ni kinaleta ulevi kwa sababu unakitegemea, kipo. You are sure kwamba upo, unakuja. Unajua kuna watu ambao tuna only one source of income. Sikusemi vibaya wewe ambaye una kipato labda kimoja tu, labda let's say mshahara, lakini ndio maana upo hapa leo kwa ajili ya kujifunza. Ndio maana uko hapa leo. Sasa mtu ambaye namleta hapa sasa hivi ni mtu ambaye kwanza leo tuko hapa kwa sababu ya vision yake. Ni mtu ambaye ametusaidia wengi sana, na hajatusaidia tu kwa maneno, hata kwa vitendo, actions zake. Na mimi binafsi ni mtu ambaye niseme amenisaidia mno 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 mpaka leo niko hapa nazungumza na wewe kwa kujiamini, kwa sababu sio vitu tu ambavyo tunasema watu watakaowasikia hapa, sio kwamba vitu wanaviongea tu, lakini wanavifanya pia kwa vitendo. So ladies and gentlemen, my brothers and sisters, this young gentleman is a global business builder, is a professional networker, is a personal finance coach and trainer, and is none other less than Edmund. Naombeni tumpigie makofi sana. Na wengi najua tunamjua, wengi tunajua ni rafiki yetu na ni mentor. So makofi ya nguvu sana. Thank you and welcome on stage.
Hello. Hello. Mbona kama watu wamelala vile? Naomba nirudie jamani, mimi sitaki kuwazidi nyie sauti. Hello. Okay. Thank you very much Blandina kwa utambulisho mzuri sana. Na mi kabla sijaanza ningependa kuwashukuru wote kwa kuwa hapa, kwa sababu ilianza kama Blandina alivyoongea mwaka jana siku kama ya leo, ndio the first time event ya Let's Talk Finance imefanyika na tulikuwa na watu less than 50. Lakini leo hii mpo watu wengi na wengine bado wanakuja. Naomba tujipigie makofi. So mimi namshukuru Mungu sana kwa hilo. Yeah. Na nimpongeze Neema kama alivyosema, for a very long time nilisema inabidi apande on stage afundishe kwa sababu ni kitu ambacho ana passion nacho, finance. Kwa hiyo nimshukuru pia kwa kuweza kushare leo, makofi kwake pia. Yes. Na mimi leo topic yangu ni kuhusiana na kutengeneza multiple sources of income. Kubuild multiple sources of income. Kwa sababu mara nyingi unakuta tuna kipato kimoja, tuna mkondo mmoja wa kuingiza pesa. Na ukiwa na mkondo mmoja, imagine ukakata ule mkondo, nini kinatokea? Unabaki huko stranded, si ndio? Kwa kuna umuhimu sana sana wa kuhakikisha kwamba unatengeneza mikondo mingine ya kipato ili uweze kuwa na kipato kinachotosheleza. Lakini kipato ni nini? Kipato ni nini? Kipato ni pesa, si ndio? Ni money. Na what is money? Nani anajua what is money? Money simply ni a reward received for service rendered. Yani unatoa huduma, inaweza ikawa ni bidhaa pia, and then ile ndio itakuletea pesa. Kama umeajiriwa sehemu, inamaanisha unaenda unafanya kazi zile walizokuwekea, alafu pesa inaingia mfukoni. Tuko pamoja hapo eh? Kwa hiyo ndio pesa. Na kuna njia kadhaa ambazo tunaweza kuzitumia ili pesa iweze kuingia mfukoni mwetu. Ziko njia kadhaa. Ya kwanza, unaweza ukatumia muda wako ili kutengeneza pesa. Question, tuna muda kiasi gani? Hamna mtu mwenye zaidi ya masaa 24 kwa siku. Kwa problem is, kama kipato chako kinatokana tu na muda, we kuweka muda ndio fedha ije mfukoni, uko very limited. Inafika sehemu hauna nguvu ya kufanya hata kazi zaidi, kwa hiyo kipato kinashuka. Ukifika muda umestaafu ndio balaa kabisa, na afya kama haiko vizuri unapata changamoto nyingi sana.
Kwa wewe mwenyewe chagua which strategy unataka kuchagua. Ya kwanza ndio hiyo, you spend time to make money. Sadly, 96% ya watu wanatumia hiyo strategy. Lakini I know hawako hapa ndani. Naomba ujipigie makofi. Kwa sababu watu walikuwa wanaanza kuangalia hapa kama tuko watu 100 hapa, inamaanisha ni watu wanne tu ndio hawako kwenye hili kundi. Hapana, wako huko nje hawajaja. Wameona poster ya Let's Talk Finance wakaamua kutokuja. Lakini you are here. So you are not part ya hii. So niende kwa wewe. So the other percentages, hii ya pili, they spend money to make money. Okay? Kwa hiyo unatumia hela kutengeneza hela. Hawa ndio investors. Umepata hela yako, una invest sehemu, alafu ile hela inaleta hela nyingine. Okay? Good strategy. 3% of the world au of the population wako kwenye hiyo. But twende kwenye hii ya tatu. Ya tatu ni kwamba kuna watu wana spend time to create multiple sources of income. Yaani yeye anatengeneza mikondo tofauti tofauti ya kipato. Yaani yeye hicho ndo anachokitafuta hicho, kwamba mfereji, jamani, unajua watu kama kina Mohamed Dewji, yani always anaangalia yani wapi napata another source ya income, si ndio eh? Umesikia sijui kuna hichi kuimport chanjo za COVID, wako nao wanaangalia how can I get income from this. Kuna yani anaangalia always kwa sababu anataka ku create multiple sources of income. Ndio maana hata uchumi ukiyumba, kuna watu waga uchumi wao hautetereki hata kidogo. Yaani hautetereki kwa sababu yeye amejenga hizi multiple sources of income. Now tunaenda sasa kwenye sehemu za muhimu kwamba mimi leo hii natengenezaje hizi multiple sources of income? Kwa sababu no point kujua nahitaji kutengeneza yani multiple sources alafu hujui how. So number one, lazima ufind a gap alafu ufill that gap. Now mimi mfano na Let's Talk Finance, what's the gap? The gap ni financial literacy au lack of financial knowledge. Hatufundishwi mashuleni, hata ukubwani hatufundishwi. Mtu unakuta umefanya kazi, unatengeneza pesa nyingi, lakini kija changamoto kidogo tu unaingia kwenye madeni. Ukipata changamoto kubwa ya afya ina wreck, yani ina create havoc kwenye familia nzima. Kwa hiyo ni muhimu sana kama unataka kutengeneza multiple source of income, angalia the gap. Where is the gap? Alafu wewe uende uifill ile gap. So mfano mimi na Let's Talk Finance, kwanza utaona mimi nikikaa hapa mbele, Neema najua kidogo ana struggle na Kiingereza. Mimi naongea Kiswahili, nafundisha kwa Kiswahili. Uwezi ukaona video yangu nikifundisha finance kwa Kiingereza kwa sababu hamna gap hapo. Video za Kiingereza ziko nyingi, unaweza ukajifunza. So mimi naongea Kiswahili, nafundisha kwa Kiswahili, najitahidi saa nyingine kuandika kwa Kiswahili. Kuandika kwa Kiswahili saa nyingine ni changamoto, lakini natumia Kiswahili kwa sababu that's where I see the gap. So fill it. Now hii statement mimi naipenda sana. Naomba tuisome, yani tuisome kwa utaratibu ituingie. You can earn more money while you are asleep than you can spend while you are awake. Hebu imagine hiyo kidogo yani. Yaani kwamba umeamka na kuna hela uliitengeneza na una make an effort ya kuimaliza ile hela na unashindwa. Unajua maana unashindwa. Inabidi tuende kwenye hizo levels. Inabidi tufikirie vitu kama hivyo. Now, hii ni a very simple law, a law of compensation. Inasema the money you will earn will always be in exact relation to. Naomba hapa tusikize kwa makini eh? Tusikize kwa makini. Kwanza, the need of what you do. Kitu unachokifanya kinahitajika? Lazima ujiulize. So, je, elimu ya finance inahitajika? Naomba mnisaidie. Ndio, si ndio eh? So that's number one. So elimu ya finance inahitajika. So kwa mimi hapo nimetick, si ndio eh? Na kwa wewe ni nini? Andika hapo kwenye notes. Kama unajua nikiwa naongea hivi afu kuna idea imepita, kumbe mimi kuna kitu fulani watu wanahitaji, kiandike ili usikisahau. Don't trust your mind.
Kuna watu wanahitaji, kiandike hapo hapo, usisahau. Ukitoka hapa kuna watu watakuja hapo, watakutrain, watakuvuruga vuruga, utashangaa kuna vitu umesahau hapa, sio? Alafu your ability to do it. So kwangu mimi Edmund ninakuja, je, nina uwezo wa kufikisha knowledge ya finance kwa watu? Naweza? Thank you, thank you. Sawa, eh? So your ability to do it, kuipeleka ile knowledge kwa watu ndo inafuata. Cha tatu sasa ndo cha msingi. Kwa sababu mtu atakwambia, Edmund, hata Lawrence wengine waga ananiambia, Lawrence, Edmund, unaona wanafanya event, unaona wanafanya event, unaona wanafanya event. The only way uta make it ni if kuna difficulty ya kukureplace. Kwamba je, Edmund akishuka hapa kwenye stage anaweza akapanda mtu mwingine akadeliver information more than Edmund? Kama yupo Edmund hamtamuona baada ya muda. Hamtamuona. Event ya Let's Talk Finance kama hatutapambana kuendelea kuimprove, itafika sehemu watafanya watu wengine watatuzidi, we will not be here anymore. So challenge to us ni kucreate a difficulty ya watu kutu replace. Tukishindwa hivyo, we will not be here anymore. Same kwako, kile utakachoamua kukifanya, kama watu wataweza kukureplace kirahisi, yani hautaweza kutengeneza a significant amount of income. So your focus, it has to be on your ability to do it. Yani hiyo ndio inatakiwa iwe focus yako. Mimi focus yangu lazima iwe kwenye ability ya mimi kufanya hizi trainings, yani ziwe hivyo vizuri. Na mi I thank all of you ambao mlikuja kwenye last events na mkatupa feedback. Mmetupa very good feedback, na I hope leo mtatupa feedback tena. So wakati unataka kujenga hizi multiple sources of income, you must be a specialist. Nani ni daktari hapa? Muona my sister hapa ni daktari, hata kunyosha mkono, lakini namjua, wengine siwajui. So huyu ni my cousin sister Catherine. Yeye ni daktari. Now kuna a general practitioner, eh? Yule general doctor, sio? Alafu kuna a specialist. Nani unadhani analipwa zaidi? A specialist. So na wewe lazima uwe specialist. Watu wakikuongelea wewe labda unaitwa Mary. Huyu Mary amespecialize kwenye nini? Unataka daktari wa watoto? Basi muone fulani. Wanajua huyu ni specialist wa watoto. Wanajua huyu ni specialist wa cancer. Kwa lazima income yake itakuwa kubwa kuliko mtu ambaye yuko general. Kwa na wewe you must specialize. Kwenye kuspecialize lazima ujifunze vitu vingi sana. So take this kama your bank, your personal bank. Your personal bank, si ndio eh? Yeah, yani your bank account, whatever, lakini your personal bank, sehemu ambayo hela yako inaingia. The aim ni kuhakikisha kwamba una hizi income sources ambazo zinakuja. Income sources ambazo zinakuja kwako. Yani as many as possible. Nadhani wanasema the rich wana kama ngapi? 7 eh? Neema anajua 7 eh? Yeah. Kwa 7, at least 7 income sources. Unazipata wapi? You have to build them. Now, hii ndio kitu ambacho ni cha muhimu sana. Hizi income sources lazima ujitahidi sana ziwe passive. Ile statement iliyosema you can earn more money while you are asleep than you can spend while you are awake, ndo hapa. Kwamba unadhani mimi kama natengeneza income from hizi talks na lazima nisimame hapa ili income ingie, there's a day sitaweza kusimama hapa. Niko limited kwenye time ambayo naweza nikasimama hapa. Lakini na uwezo wa kutengeneza online courses labda. Okay? Natoa ideas hapa. Naweza nikatengeneza online courses, wewe uka attend at any time. Alafu mimi nikaingiza hela, labda nakuchaji 20,000 labda au 100,000. Kwa hiyo umeingia pale, mimi nimelala zangu huko au nimesafiri, lakini kuna hela inaingia. So hakikisha income unazozitengeneza, zile income sources ziwe passive, kwa sababu your time is limited. You only have 24 hours in a day. Kama unalala 8 umebaki na masaa 16. Hayatoshi wewe kuweza kuattend biashara nyingi. Kwa hiyo utakuta kuna mtu ana biashara nyingi, yes, zinamuingizia pesa, lakini anachoka. Anachoka sana. Jenga moja ikae vizuri, jenga nyingine, jenga nyingine, hivyo unazifikisha point ambazo zinakuwa ni passive, wewe haupo, zinaendelea kukuletea. Now hapa quickly nitapitia kwenye passive income examples. You can write a book like Neema did.
Write a book. Write a book, unaiweka huko Amazon, watu wananunua, you keep getting money. Okay? Maybe unaweza uka design a product or service, lakini you have to automate it. Yani automate in a sense that yani wewe unajiondoa pale. Sawa, mwanzoni utakuwepo wakati unaibuild, lakini ifike point ujiondoe, hata kama wewe haupo, vitu viweze kuendelea. La sivyo utapata kidogo changamoto. Okay? Hii inasema stick to your lane. Stick to your lane meaning, unajua waga always kuna information nyingi zinakuja. Kwa hiyo unakuta wewe okay, hii inamaanisha kwamba mfano wewe ni daktari. Wewe ni daktari, okay? Mara nyingi unakuta tunaanza kwenda, sio kwamba yani ni mbaya, hapana, it's okay, lakini unasema stick to your lane, sehemu ambayo umechagua kaa hapo, usianze kuwanda, umeenda huku mara kidogo umefunga hichi, umefungua hichi, umefunga, umefungua hichi, you will never progress. Lazima ukae sehemu useme kwanza, yani Neema ametufundisha kuhusu malengo. Kwa hata kwenye hizi income sources lazima ujue mimi bwana nataka kufanya hivi kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda, nina passion nacho hivyo. Yani ukitathmini ili ukianza kukifanya uweze kustick to hicho mpaka kiweze kusimama. Okay? Yeah. Now unaweza ukafanya affiliate marketing, unaweza ukafanya blogging, unaweza ukafanya vlogging, video. Mimi nafanya videos waga naziweka YouTube, of course sijaanza kufanya vizuri, lakini imagine since this year imeanza nilikuwa napambana kuwa monetize YouTube ili niweze ku earn hela on YouTube. Namshukuru Mungu nimeachieve hiyo mwezi huu uliopita mwisho. Naomba makofi jamani. Kwa hiyo thank you very much. Juzi niliona nina senti sijui 40 na ngapi za dola kwenye YouTube channel yangu. Si hivyo ndio income source hiyo. Yes, thank you very much. Vicenti, you never know. It can grow. You never know. Unaweza ukafanya e-commerce business, unaweza ukafanya drop shipping. Drop shipping ni kwamba unakuwa una supply bidhaa za kampuni fulani without wewe kuwa involved. Let me not explain too much about that. Unaweza ukatengeneza mobile app. Naona Agnes anachekelea. Now, this is a book ambayo someone was supposed to display it earlier. Hii ni kitabu cha Neema. Kiko Amazon. Okay? Naomba tumpigie makofi. Kinaitwa Wild Tales Volume 1, Tales of Love, Passion and Brokenness by Neema Chami. So unaweza ukaimagine. Now ashaanza kukiuza Amazon. Kuna siku akaniambia, Edmund, ndani nimefanya my first sale. Nikasema, wow, okay, congrats. Now she doesn't have to be anywhere ili kitabu kiuzike. Amelala tu, ameamka, anashangaa kuna mtu kanunua, katengeneza. You never know. You never know how big this book will be. You never know. Mimi natamani sana kuandika kitabu ila mpaka leo chali. Hivyo yani chali. Na poetry mimi napenda. Yaani ukienda kwenye Instagram yangu kuna sehemu ya poems. Nenda pale Edmund Munyagi utakuta kuna sehemu ya poems. Isome. Kuna zingine za ukweli mimi nikisema nimeandika mimi hizi. Hivyo, lakini bado I don't have a book. So congrats sana Neema for that. So how do I start that ile kujenga zile multiple sources of income? Na hilo ndo swali ambao watu wengi tunaweza tukawa tunajiuliza. Hapa inasema kwamba you don't have to know the how. Just make a decision. The how will just reveal itself. Yani you don't know. Mimi nilivyoanza hizi talks, yani kwanza ni kwamba pressure tu ya watu. Edmund, sasa ile unafanya lini? Kwa sababu unajua unawaambia watu bana nataka nifanye session ya finance, nataka nifanye. Sasa wale watu unawaambia wana kiu, kwa hiyo wanakuwa wanakuuliza. Kwa hiyo ilitokea kama sasa ngoja nifanye tu kwa sababu sasa watu wanaulizia na nilishawaahidi. Kwa hiyo nikafanya. But I didn't know kwamba kuna siku nitakuwa Hyatt. Kuna siku nitakuwa na event na 200 people. I didn't know. How now nikifanya hivi mara nyingi nikimaliza event kuna mtu ananifuata, Edmund, unajua hivi na hivi na hivi. Ah, okay. Nimepata a new idea, nimepata something new to do. Sawa. So unaendelea kukijenga kwa sababu umeanza. Watu wengi we fail at things because we don't start. Kweli au sio kweli? Kweli, si ndio? Tuna fail kwa sababu hatuanzi. Sio kwamba tumefanya hatuanzi. Vinabaki tu hapa kufikiria kila wakati, kila wakati. Na ukumbuka, some of your sources will grow, some will die. Usije ukaanza alafu kitu kikafa alafu wewe ukaanza kusikitika. No, take lessons from it. Ushajijenga, usha grow. Sawa eh? Now I want to end with this affirmation. Na hii nitaomba Seme kwa pamoja. Kwanza nitaisoma, alafu tutaisema kwa pamoja, na hapo mimi ndo nitakuwa nimemaliza my session. Inasema hivi: I am so happy and grateful that money comes to me in increasing quantities through multiple sources of incomes on a continuous basis. Hatuta translate kwa Kiswahili, naomba tutumie tu lugha ya wenzetu hiyo, hatuna namna. I am so happy and grateful now that money comes to me in increasing quantities through multiple sources of on a continuous basis. Turudie, turudie, turudie. And grateful now that money comes to me in increasing quantities through multiple sources on a continuous basis. Thank you very much. God bless you. And